Ni mwaka wa kuinuliwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Huu mwaka 2026 ni mwaka wa kuinuliwa na Bwana. Ni mwaka wa kuinuliwa na Bwana. Haijalishi miaka mingi umepambana, kuna vitu umeviweka viendi, lakini ndani ya mwaka huu 2026 ni lazima upate kuinuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima uinuliwe, kila mahali utainuliwa. Unajua Mungu anapokuinua hakuna mchawi anaweza akasimama kuroga akukwamishe. Hawezi kusimama mahali popote pale. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwenye nafasi ambayo wewe unakuwepo, hiyo nafasi haujajiweka. Bwana asifiwe sana. Bali hiyo nafasi ipo kwa sababu ni Bwana amesema uwepo. Sasa 2026 utaona kwenye maisha yako namna ya Mungu anavyokuinua kupita kawaida. Bwana na asifiwe sana. Kupita kawaida. 2026 ninasema utainuliwa kupita kawaida. Hakuna chochote kitakachoweza kuzuia, hata kama waloge wasiroge, lakini wewe kufanikiwa na kuinuliwa ni lazima. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa 2026 ni mwaka wa kuinuliwa na Bwana. Bwana atakuwa pamoja na sisi kila kitu tunachokifanya. Bwana atakuwa pamoja na sisi kwenye idara zenu. Bwana ataziinua kwaya, Bwana atainua maisha yako, Bwana atainua kila kitu ambacho Bwana amesema. 2026 hakitakwamishwa na mtu yeyote au na kitu chochote, kwa sababu sisi tunaishi tuko ndani ya kuinuliwa na Mungu mwenyewe. Bwana na asifiwe sana. Tunainuliwa na Mungu. Mwaka jana tulikuwa na mwaka na neno ambalo linasema kumiliki na kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Tumeona Mungu ametusaidia, tumemiliki. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Tukaongeza na kiwanja cha kanisa. Sema amina kwa jina la Yesu. Tumemiliki na wewe mwenyewe ukamiliki. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tukaongezeka. Haleluya. Sasa Mungu akaniambia kwa kuwa sasa mmeshaongezeka, mmekuwa wengi, ni wakati wa kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni wakati wa kuinuliwa. Watu watakuja hapa, wapende wasipende, watakuja katika ibada kwa sababu ni wakati wa kuinuliwa. Nataka nikwambie, watu wote waliokusudiwa kukupatia wewe pesa, Mungu atawashurutisha waje kwako wakuletee pesa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni Bwana mwenyewe amekuinua. Na Mungu anapokuinua, kuna watu anawashurutisha katika ulimwengu wa kiroho, watakuja kwako, watakupatia kazi, watakupatia pesa. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Ila saa ngapi nilipokuwa nimeomba, nimetulia, nimekaa kwenye kiti, Mungu akanionyesha kuna watu watatu wamepata almasi. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimesema ni mwaka wa kuinuliwa, utaona tu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi sifahamu almasi. Bwana asifiwe sana. Mimi sifahamu nini almasi, lakini Mungu amenionyesha almasi. Bwana na asifiwe sana. Ananionyesha almasi. Watu hao watatu walipopata hiyo almasi wakasema, mchungaji, tunaomba upate kutuombea. Bwana na asifiwe sana. Almasi. Sasa namna ilivyopatikana hiyo almasi, palikuwa kama pana kifusi fulani. Bwana na asifiwe sana. Ni kama walikuwa wamechimba alafu wamerusha udongo pembeni. Haleluya. Sasa walikuwa kama wanasawazisha kwa mikono, wakakuta hii hapa. Bwana asifiwe sana. Na unajua kwenye kiwanja pale pana almasi. Mungu ameshanionyesha muda mrefu. Sasa hatutaki kutengeneza mashimo, sema amina.
Wakachimba msingi. Wakati chimba msingi tumechukua. Bwana na asifiwe sana. Sasa nikaona hawa vijana wakawa wamepata almasi. Bwana asifiwe sana. Pata almasi. Kama wanavyosema kwamba ukiona almasi sio lakini afanyeje, inaweza kukuta kuna namna fulani dalili zikatokea, nikajua kumbe ndio yenyewe wanaposemaga. Bwana asifiwe sana. Almasi kubwa kubwa sana. Kubwa. Alafu limeng'aa kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Mtaona tu hao watu watakuja tu kutoa ushuhuda kwa jina la Yesu. Kwa nini Mungu anionyeshe mimi? Kwa nini Mungu anionyeshe mimi? Inawezekana ni vijana wetu wa hapa, hata kama sio vijana wetu hapa, yoyote yule. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kuinuliwa. Inawezekana ni wewe mama, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaenda kule kwenye vifusi kule, unakuwa makini, kwa sababu hiyo almasi ilikuwa sio unachimba. Mtu alikuwa anafanyaje kwa mikono. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa 2026 tutainuliwa. Kila mmoja atainuliwa. Watoto wetu, hakuna mtoto atakayefeli mwaka huu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kila mtoto atainuliwa. Haleluya. Kila mtoto atainuliwa. Kwa sababu ni Mungu amesema kwamba nimewamilikisha, nimewaongeza. Sasa ni wakati wa kuwainua. Bwana asifiwe sana. Yawezekana ulikuwa na kiwanja haujajenga, lakini nataka nikwambie ukishainuliwa na Bwana Yesu, nataka nikwambie pesa zinakuja popote zilipo. Bwana asifiwe sana. Zinakuja popote zilipo. Utajenga mjengo mpaka watu watashangaa, watasema hivi huyu naaminia yumo? Utaambia nipo kwa ajili ya Bwana Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 2026 tutainuliwa. Kwanza na mimi ninapoinuliwa mpaka najishangaa. Sema amina. Haleluya. Yeah. Mungu ananiinua kwa viwango vya ajabu sana. Sasa na wewe lazima uinuliwe. Lazima uinuliwe. Kwa sababu hapa umekuja mahali sahihi ambapo Bwana amesema ni wakati wa kuinuliwa. Bwana na asifiwe sana. Ni wakati wa kuinuliwa. Kwa kama Mkristo usiishi kama mtu mwenye njaa njaa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni mwaka wa kuinuliwa. Hakuna yoyote atakayeweza kukukwamisha. Hakuna yoyote atakayeweza kukukwamisha. Kuinuliwa lazima uinuliwe, kwa sababu Bwana amesema tunainuliwa. Bwana na asifiwe sana. Fungua kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya pili. Kitabu cha Isaya sura ya pili. Bwana na asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya pili. Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Bwana asifiwe. Biblia inasema, nakwenda kusoma. Hili ni neno aliloliona Isaya. Bwana asifiwe sana. Kumbe unabii wowote unapokuja, kitu cha kwanza ni lazima Mungu anaachilia kitu kwa mtumishi wa Mungu au kwa nabii. Bwana asifiwe sana. Sasa nabii wa Bwana anapokuwa anakiona hicho kitu, maana yake ni Mungu anakuwa ameshakiachilia hicho kitu kiwapate watakatifu wa Bwana. Biblia inasema hili ni neno aliloliona Isaya nabii mwana wa Amosi katika habari ya Yuda na Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Na mimi hili neno ambalo la kuinuliwa na Bwana ni Bwana ambaye alishuka juu yangu na akanipa neno na mimi nikaliona. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba atapeleka Yerusalemu, nami nimeleta Maganzo Christian Center. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa unabii wowote unaotokea, unabii wowote unaotokea ni kwa sababu Mungu Ameonyesha kuhani. Ndio maana usizani ya kwamba kila kitu tunachokisema hapa tumekipanga. Bwana asifiwe sana. Hatujakipanga kwa sababu ni Bwana mwenyewe ameruhusu. Kuna mambo fulani ambayo hata uombe vipi hauwezi ukashukiwa wewe. Bwana asifiwe sana. Haiwezekani. Lazima ishuke kwa kuhani, kwa nabii. Nabii ndiye ana kibali na mamlaka cha kupeleka kuwasilisha neno. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba habari za Yuda na Yerusalemu, mstari wa pili, na itakuwa katika siku ya mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa. Bwana asifiwe sana. Itakuwa katika siku ya mwisho mlima wa Bwana, nyumba ya Bwana. Narudia, anasema na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa Bwana wa nyumba ya Bwana utawekwa. Bwana asifiwe sana. Utawekwa. Na tayari tunaona Mungu ameshaweka ambalo ni kanisa. Nyumba ya Bwana itawekwa. Kwa nini kanisa linakuwepo? Lazima upate kujua. Bwana asifiwe sana. Linakuwepo kwa sababu Mungu akitaka kuokoa watu, sio kuwaokoa tu. Mungu akitaka kuwakusanya watu, lazima atengeneze mahali ambapo panaitwa kanisa. Sema amina kwa jina la Yesu. Ambapo ni jengo, ambapo mahali hapo watu watakuja, watakunywa, watakula. Hasa ndio maana makanisa yanaweza kawa mengi, lakini kila kanisa, kila madhabahu ina chakula chake. Bwana asifiwe sana. Hakifanani. Ukitaka kugundua, hata hapa tukisimama wachungaji 200 tukasoma ili andiko, unashangaa kila mmoja kahubiri tofauti tofauti. Bwana na asifiwe sana. Kila mmoja kahubiri. Na nyumba hii na madhabahu hii imewekwa. Kwa nini imewekwa madhabahu hii? Imewekwa kwa ajili ya watu kuwainua. Imewekwa kwa ajili ya watu kuwafungua. Bwana na asifiwe sana. Kwa madhabahu hii haijaja sasa. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Mungu anapokuwa anapeleka sehemu madhabahu, maana yake anajua katika eneo hilo kuna njaa ya aina gani. Bwana na asifiwe sana. Yawezekana isingekuwepo chakula kama hiki, kingekuwepo sehemu nyingine nyingi, yawezekana hili kanisa lisingekuwepo hapa. Bwana asifiwe sana. Lisingekuwepo hapa. Sasa kanisa hili limewekwa kwa sababu, ndio maana uko hapa, utainuliwa na watu wengi watakushangaa, watasema kimetokea nini? Bwana na asifiwe sana. Wasema kimetokea nini? Kwa sababu tupo mahali ambapo pamewekwa na Bwana, hatujajiweka hapa. Mahali ambapo pamewekwa na Bwana. Hasa maisha yetu, kwa sababu Mungu yuko hapa, maisha yetu hayatakuwa ya kawaida. Bwana na asifiwe sana. Hayatakuwa ya kawaida. 2026 nataka nikwambie, Mungu analiinua hili kanisa, analiinua mpaka mwenyewe utashangaa. Bwana asifiwe sana. 2026 kuna kamera za kisasa zinakuja hapa. Sema hata kama uelewi. Bwana asifiwe sana. Kuna kinanda kinakuja, sema amina. Kuna vyombo vinakuja vya kisasa, kwa sababu Bwana amesema ni wakati wa kuinuliwa. Kama ni wakati wa kuinuliwa, kila kitu tutainuliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Inawezekana kabisa 2026 ikawa mwisho kutumia mabiti, sema amina. Ni mwendo wa live, sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amepaweka hapa kwa kusudi maalum. Amepaweka ili watu wapate kuinuliwa. Amepaweka ili watu wapate kufunguliwa. Kwa watu watatoka hapa, watapita mtaani, kila mahali watamulika. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Kauli mbiu yetu nasema Lighthouse Maganzo Christian Center. Bwana asifiwe sana. Yawezekana uko hapa tunaposema Lighthouse uelewi nyumba ya nuru, sema amina.
Amen.
Kama nuru iko hapa, kila mmoja atakayekuwa anaingia hapa ambaye mbele yake ameona giza atang'ara. Sema amina kwa jina la Yesu. Lazima ang'are, kwa sababu tuko mahali ambapo ni sahihi, ambapo Bwana amepaweka ili tumtumikie Mungu. Kwa unapokuwa uko hapa, amini ya kwamba hapo hujaja kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Mtumikie Mungu kwa nguvu. Narudia tena, sijaja kuzika watu washirika mimi hapa.
Amina Baba.
Bwana asifiwe sana. Yaani hapa ni mwendo wa kupona, sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna. Yaani Mungu yupo. Hii ni nyumba ya nuru. Kwenye nuru kunatokeaje giza la mauti? Haiwezi likatokea. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema itawekwa imara. Bwana asifiwe sana. Unajua kabla Mungu hajaamua kuinua, Bwana asifiwe sana. Kabla Mungu hajaamua kukuinua kwenye maisha yako, kitu cha kwanza lazima atakuweka kuwa imara, ili ukiinuliwa usichanganyikiwe. Sema amina. Unajua, sikiliza, kuna pesa haziwezi zikaja kwa sababu hauko imara. Bwana asifiwe sana. Kama shika tu 50,000 umechanganyikiwa, watakuletea milioni 100 wewe. Utaenda kujizika makaburini, utajichimbia mwenyewe shimo ukazama mwenyewe. Maana unaweza kuhisi kwamba hapo watanivamia. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema mahali hapa atapaweka kuwa imara, atakufanya wewe kuwa imara, ili chochote, ile baraka inapokuja, fedha zinapokuja, neema inapokuja, unaipokea kwa furaha, kwa sababu ndani yako uko imara. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, kama Mkristo lazima ukubali kuwa imara ili uweze kupokea mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa imara huwezi kupokea mambo makubwa, lakini ukiwa imara unaweza kupokea mambo makubwa, na mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema mahali hapa anapaweka kuwa imara, ili watu wanapokuja hapa wapate kuimarishwa. Sio watu wakija hapa wanapata laana, hapana. Mtu anapokuja hapa kutana na Mungu aimarishwe kiroho. Bwana asifiwe sana. Ila kila mahali anapokwenda awe imara. Kuna baraka zingine haziji kwenye mikono yetu kwa sababu bado hatuko imara. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Bwana amesema kwamba tumewaongeza, tumemiliki, sawa. Kinachotakiwa sasa tunahitaji kuwa imara. Bwana asifiwe sana. Maana kuna kuinuliwa maisha yetu. Kila mmoja hapa atainuliwa, sema amina. Hakuna ambaye hatainuliwa hapa. Vitu ambavyo ulikuwa unatafuta miaka mingi tangu uzaliwe, nataka nikwambie ni majira sahihi.
Amen. Amina.
Yawezekana tangia umezaliwa kuna nyakati ulikuwa unapita unahangaika, unashindwa kupata haki zako, unalia, unahangaika. Kumbe shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa bado hujaimarishwa, ulikuwa hauko imara. Lakini kama uko imara, nataka nikwambie utaona kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ni wakati ambao Bwana anasema kwamba Wanangu wa Maganzo Christian Center wako imara, wameimarishwa kwa maombi. Kila wakati wananiomba mimi, kila wakati asubuhi na jioni. Hawa wanangu wako imara, kwa sababu wako imara, sasa ni wakati wa wao kuinuliwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kuna baraka zitakuja kwa sababu sisi tunamuomba Mungu. Tunapokuwa tunamuomba Mungu tunakuwa tuko imara. Hatuwezi tukawa sawa na mtu ambaye haombi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi tuko sawa. Kwa kuna wakati fulani mwingine hapo unasema mchungaji anaweka maombi asubuhi na jioni, hadi tutachoka. Sikiliza, utachoka, naelewa kinachofanyika. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tuwe imara. Ukiwa imara hata ukipata gari hapo utatuzuru kwamba sasa hivi biashara ni ngumu. Lakini usipokuwa imara, ukipata tu baskeli unapeleka Shinyanga kupiga daladala. Ibada vipi? Hali ngumu, napiga daladala, baskeli tu. Bwana asifiwe sana. Na unajua ukiwa Shinyanga mjini ukiwa na baskeli ile kubwa, haulali njaa. Unafikia kule hapo inaonyesha kwamba eti unaonekana wewe ni mwanadaladala, ukiwa na baskeli tu weka tu daladala unaenda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nilikuwa naenda pale mjini nikakuta mpaka askari hao field force wa kuvalia hawa wanaovalia amepanda baskeli jamani akanyaga. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anakanyaga. Sikwambia nilikuwa napiga nenda. Oya, daladala. Mara gani huyu? Wewe unaenda? Yeah. Nataka nipande baskeli mimi. Bwana Bwana asifiwe sana. Hivi jamani hamjai jua kitu kimoja. Mtu amekupakia kwenye baskeli, anatumia nguvu. Anakanyaga, wewe umekaa tu nyuma huko. Wewe umetulia tu umestarehe. Aisee, hiyo mimi nimeshinda. Bwana na asifiwe sana. Hiyo mimi nimeshinda. Hiyo nimeshinda. Hata hivyo ameweka baskeli kwa sababu hakuna shida. Nenda Mbeya. Yaani hapa tu na sokoni hapa. Ndio shida. Uko peke yako hapa. Bwana na asifiwe sana. Haleluya. Sasa nasema ya kwamba anasema utakuwa imara juu ya milima. Bwana asifiwe sana. Utakuwa imara juu ya milima. Na anasema ukishakuwa imara juu ya mlima, ukishakuwa imara juu ya milima, anasema nao utainuliwa juu ya milima na mataifa. Bwana asifiwe sana. Utainuliwa. Unajua Mungu akikuinua, haijalishi umesimama katikati ya watu wa mataifa au katikati ya wachawi au katikati ya waganga, ukiwa umeinuliwa na Bwana bado utapita tu katikati yao. Bwana na asifiwe sana. Utapita katikati yao hata iwaje, kwa sababu kitu cha kwanza tumeimarishwa. Kitu cha kwanza tumeimarishwa. Bwana na asifiwe sana. Tumeimarishwa na Bwana.